Asante kwa kuichagua God Rock Media na kusihi subscribe, lakini pia usiache kuweka on notification ili tuweze kubaki pamoja. Asante. Siku kadhaa zilizopita G20 likaa na kuweza kufanya makubaliano ya kuzidi kumpiga vita hasa Vladimir Putin katika ardhi ya nchi ya Ukraine na kuweza kutamka wazi wazi ya kwamba watazidi kushirikiana, lengo likiwa ni kutetea haki ya Ukraine izidi kubaki katika sehemu ambayo ilipaswa kuweza kuwa tangu awali. Lakini Vladimir Putin aliweza kutoa matamko ambayo ni magumu na ni mazito sana, hasa kwa mataifa ya moja kwa moja yanayopatikana huko magharibi, na kuambia uwazi ya kwamba hakika hapendezi na kila kitu ambacho wanakizungumza na wala hawezi kuelewa kwa namna yoyote ile. Hivyo yuko tayari na yuko radhi kuweza kupambana kwa namna yoyote ile ili kuweza kuhakikisha kwamba basi yeye kwa kile kitu ambacho anakitafuta nchini Ukraine anazidi kukipata na hakuna yeyote yule ambaye atakuwa na nguvu ya kuweza kumzuia hasa kuweza kukamilisha matendo hayo yote ambayo yeye aliweza kuyafanya tangu tarehe 24 ya mwezi wa pili mwaka 2022 yanayoitwa uvamizi katika nchi ya Ukraine. Hivyo na kuweza kuacha taharuki nyingine kubwa sana, yani kana kwamba mataifa hayo sasa hayawezi kufanya kitu chochote kile. Labda kwa kila ambacho wewe umezidi kukifuatia katika vita hii, kuna kitu gani ambacho hasa unaweza ukakiacha hapa? Ni kweli tamko hili la Vladimir Putin linaweza likawatetemesha Marekani pamoja na nchi zingine zote za magharibi na kuifanya sasa Ukraine mwisho wa siku iache kuenenda katika njia za kuweza kushinda vita hiyo hapo, au ni kitu gani hasa ambacho unahisi ya kwamba kikifanyika mwisho wa siku kinaweza kawa kama sehemu ya kumtuliza Vladimir Putin na mwisho wa siku vita hiyo iweze kukoma? Mimi naitwa Laban Jafet Mkanda. Asante sana kwa kuacha mchango wako mkubwa sana wa comment ambayo ni ya kistaarabu sana, lengo tuweze kubaki katika sehemu ambayo ni moja. Bye bye mpaka wakati mwingine.